Habari za wakati huu mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti. Karibu katika simulizi fupi ambayo inaitwa Ahadi. Ahadi ni simulizi fupi ambayo imetungwa na kusimuliwa kwenu nami Hasdi 02 Baba Sam the King. Unayeweza kunipata kupitia namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Tunaanza simulizi yetu kwa kumtazama kijana ambaye anaitwa Lukasi Gakiza Menyeye. Ndugu msikilizaji wa simulizi za sauti, kwa majina ninaitwa Lukasi Gakiza Menyeye. Mimi nikiwa ni mlemavu wa miguu, manake ninatembea kwa kutambaa. Katika maisha yangu nimeahidiwa vitu mbalimbali na wanawake mbalimbali. Nitawapa kisa changu ambacho kinahusiana na masuala ya kimapenzi. Katika kutafuta mwanamke, mimi nilianza kutafuta mwanamke zamani, lakini wanawake wote niliokuwa nikiwapata tulikuwa tukiishia katika uchumba. Uchumba wenyewe manake wanaishia na mimi kwenye uchumba kutokana na hali yangu ya kutambaa, manake mimi huwa wanasema kwamba ni kiwete, kwa hiyo siwezi nikawatunza na nikaishi nao vizuri. Baadhi ya hao mabinti ambao nilianzisha nao mahusiano, mmojawapo alikuwa anaitwa Sijaona, mwingine alikuwa akiitwa Vestina, mwingine alikuwa anaitwa Rusia, mwingine alikuwa akiitwa Happiness, mwingine alikuwa akiitwa Raheli, mwingine alikuwa akiitwa Enika. Kwa nini ninawasimulia haya mimi kama Lukasi Gakiza Menyeye? Kwa sababu ni mambo mengi ambayo nimekutana nayo kutokana na ulemavu wangu wa kutokutembea, yaani kuwa na hali ya uwete. Nikawa nimepata mwanamke mwingine ambaye alikuwa anaitwa Irene Kajomba, ambaye alikuwa ndiye mchumba wangu wa hivi karibuni baada ya kuhitaji tena kupata mchumba mwingine. Nikaanza kuishi naye katika uchumba, lakini uchumba wetu aliniambia kwamba atanivumilia, na hatimaye nikamwambia namna jinsi ambavyo nilivyo. Nikamtajia udhaifu wangu ambao ninao, ambao ni kwenda ninatambaa, yaani nina hali ya ulemavu wa miguu, na yeye alikubaliana na ulemavu wa miguu nilionao. Nilimpataje? Nilikuwa siku moja nikiwa ninaenda katika soko moja, nikiwa ninaomba msaada ili niweze kupata hata chakula kidogo. Hapo ndipo nilipomkuta binti Irene Kajomba akiwa anauza nyanya. Ndipo niliamua kumuomba labda anaweza kanipa nyanya kidogo na mimi nikaenda kutengeneza msosi nyumbani. Na si kwamba eti mimi ndo ninayepika, hapana, bali huwa ninamuomba mama mwenye nyumba ambaye yuko pale sehemu ambapo nimepanga aweze kunisaidia, kwa sababu mimi sina uwezo wa kujipikia mwenyewe. Basi baada ya kumuomba akaanza kuniambia, kwa nini unaishi maisha haya magumu, hali ya kwamba sisi ambao hatujaolewa na ambao sisi tuna uafadhali, ambao tuna uwezo wa kukutunza, kwa sababu ni tofauti na wewe ambaye unatembea kwa kutambaa, manake miguu yote haiwezi kufanya kazi. Nikamwambia, dada, mimi naishi hivi hivi kwa sababu sina namna, ni lazima niishi hivi hivi kwa sababu ni kilema ambacho Mungu amenipatia.
Nikakubaliana na yote ambayo aliyokuwa akiniambia. Alinipa pole sana na hatimaye akaamua kunipatia hizo nyanya. Wakati ninaondoka akaniambia, tafadhali usiondoke, naomba uchukue namba yangu hii, tutakuwa tukiwasiliana. Na mimi bila hiana nilichukua namba yake ili tuwe tunawasiliana. Lakini cha kuja kushangaza, nilianza kuwasiliana naye, mwisho wa siku akaniahidi kwamba angeweza kufika sehemu ambapo nimepanga ili kuja kunijulia hali. Nikasubiria, hakuja. Moja kwa moja alimaliza siku nyingi akawa hanitafuti. Nikaanza kujihoji, huyu sio kama wale wale tu ambao waliniacha mwanzoni. Kwa nini alinipa pole sana na hatimaye akakubali kwamba yeye yuko tayari kuishi na mimi? Kumbuka yeye ndiyo aliyenianza. Lakini nashangaa nimechukua namba yake ili tuweze kuwasiliana na akaahidi anakuja nyumbani kwangu kuniona, lakini nashangaa mpaka sasa hajafika hapa nyumbani kuja kuniona. Nikaanza kuwaza ili niweze kufuta hiyo namba nisiwe nayo kabisa katika simu yangu. Lakini haikuchukua muda, hatimaye nikawasiliana naye tena, akaniambia yuko tayari kuja, wakati mimi nilikuwa tayari nimeshakata tamaa, ninahitaji kuondoka kabisa ili niweze kutoka kabisa katika mahusiano, wala nisijisikie vizuri kabisa kuhusiana na yeye, kwa sababu niliona na yeye hayo mawazo ambayo alikuwa ananipatia ni kama wale wale ambao waliishia kunipatia mawazo na hatimaye wakaniacha. Wakati mwingine akaniambia kwamba yuko tayari kuja, hatimaye akapanga siku ya kuweza kufika kwangu. Hapo ndipo ambapo alikuja moja kwa moja akafika mpaka kwangu. Tulizungumza mengi sana nikiwa nimekaa katika kiti kimoja ambacho nilitengenezewa kifupi kwa ajili ya kunisapoti mimi ninapokuwa nikitoka, manake niweke magoti chini na nianze kutambaa. Tukaongea mengi, akaanza kuniambia kwamba ana mpango wa kunitunza mimi na atakuwa yuko tayari katika madhaifu yote ambayo nitakayokuwa nayo kuweza kunivumilia, manake hatokuwa kama wale wengine. Ingawa nilimsimulia kuhusiana na wale wengine, lakini akasema wale pale walikuwa na chuki zao binafsi, kwa hiyo yeye atamuomba Mungu ili aweze kumfanikisha aweze kuishi na mimi kwa uzuri kabisa. Nikashukuru kwa sababu alikuwa na mikakati moja kwa moja ya kwenda vijijini ili tuende tukakodi shamba huko ili aweze kuwa mkulima, maana yake anisaidie mimi kwa namna jinsi nilivyo. Wakati anakuja moja kwa moja tuliingia ndani na hatimaye tukaanza kuzungumza. Kutokana na joto ambalo lililokuwa mle ndani, hatimaye akaamua kuvua nguo zake ambazo alikuwa amevaa. Hatimaye ndo nikaanza kuona uzuri wake haswa, nikakuta ni mrembo ambaye siwezi nikazungumzia ni kwa nini nilitokea kumpenda Irene huyu. Ingawa na wengine niliwapenda, lakini kimsingi kutokana na ahadi nyingi sana za kimaisha na namna jinsi ambavyo atakavyoweza kunitunza, nilimwamini sana Irene kuliko wale wengine. Hatimaye kiukweli nilijisikia hali yangu ikaanza kuwa mbaya kihisia, na hatimaye moja kwa moja nikamuomba ili tuweze kushiriki, kwa sababu wakati hajaja, manake wiki moja nyuma nilikuwa nikilalia uji ambao nilikuwa nikitengenezewa na mama mwenye nyumba. Hatimaye mchana nilikuwa nikishinda hivyo hivyo, na wala asubuhi nilikuwa sina chochote cha kuweka mdomoni. Basi ndipo alipokubali kwamba tuweze kushiriki.
Yaani tukutane kimwili. Ndipo ambapo tulipokutana. Baada ya kukutana, mimi nikawa sina uwezo wa aina yeyote wa kuweza kumridhisha binti huyu. Hatimaye moja kwa moja aliendelea tu kunipa faraja kwamba inawezekana ni kutokana na njaa ambazo umemaliza wiki nzima ulikuwa haupati chakula cha kutosha, na pia na mawazo mengi ulionayo, inawezekana ndiyo yaliyosababisha hayo yote kutokea. Mimi nikamwamini moja kwa moja, akaniambia angekuja siku nyingine kwa ajili ya kunitembelea tena. Nikakaa chini nikatafakari, hivi ni kweli hatoniacha kutokana na lile timbwili la ndani ambalo limejitokeza? Kwa sababu sikuweza kumfikisha sehemu yoyote katika mapenzi, yaani sikumridhisha. Je, ana uwezo kweli wa kurudi huyu? Nikaanza kuwaza na hatimaye nikapata wazo tu kwamba ngoja nimsikilize, kwa sababu amekuwa na faraja na amekuwa akinifariji kwa muda mwingi sana, amekuwa ni faraja yangu. Nikakubaliana na ile faraja yake, nikasubiri ili aweze siku nyingine kuja. Lakini cha kuja kushangaza, ndugu unayenisikiliza, baada ya kuondoka alianza kuniletea lawama kwamba sikuweza kumtafuta tena, nikajua kama endapo amefika salama au la. Hiyo ikawa ni shida kwangu. Nikamwambia, unajua mrembo, mimi sina salio katika simu yangu, na we mwenyewe unajua hali yangu namna jinsi ilivyo. Nimekuwa nikilala na njaa, hatimaye na kunywa uji tu peke yake kutokana na jinsi ambavyo ulemavu wangu ulivyo. Sina uwezo wa kutambaa na kupanda ngazi kwenda madukani, bali huwa napita katika masoko na njiani njiani tu nikiwaomba watu mbalimbali ili waweze kunisaidia. Baadaye akasema hiyo siku ambayo niliyokuwa nimepanga kuja, manake akasema amepatwa na dharura, kwa hiyo hiyo siku hatoweza kuja. Nikakaa chini nikatafakari, je, kutokana na namna ambavyo sikumridhisha mle ndani, je, hakuna mabadiliko ambayo yamejitokeza? Huenda ameniona sifai moja kwa moja na hatimaye wala hatokubali tena kuja kwangu. Je, atakuwa na lengo la kunitunza kabisa huyu? Ni mambo mengi ambayo nilikaa nikayawaza. Kwa hiyo siku zilizidi kwenda, lakini Irene Kajomba hakuweza kutokea tena, na yeye akawa amenikwepa kama wanawake wengine walivyonikwepa. Wakati alisema madhaifu yangu ya kutokuwa na nguvu za kiume na udhaifu wangu mwingine wa kutokutembea, ulemavu wangu wa kutambaa, angeweza kuvumiliana navyo, lakini cha kuja kushangaa ilikuwa tu ni kama faraja kunifariji. Wanawake, muwe na huruma kwa wale ambao wanahitaji kuoa, walemavu wanaohitaji kuoa. Hata kama utamkuta na madhaifu gani, jua kwamba hayo madhaifu utakapoishi naye yanaweza yakapona. Mpaka sasa siwazi tena kujihusisha na mapenzi ya aina yeyote ile kwa mwanamke yeyote, kwa sababu moja kwa moja nimejiona sina uwezo wa kumweza mwanamke na wala hakuna atakayeweza kukubali kuishi na mimi hali ya kwamba mimi ni maskini na pia ni kiwete. Wengi wamekuwa wakinikimbia kwa jinsi hiyo. Kwa hiyo moja kwa moja siwezi nikajihusisha tena na wanawake, kwani mwanamke ambaye atakayeweza kunikubali mimi na kuishi na mimi inatakiwa awe yule ambaye Mwenyezi Mungu amemchagua kwa ajili yangu ili aweze kuishi na mimi. Na kwa dunia ya leo, mwanamke kama huyo wa kuvumilia madhaifu ya mwenzake ni wachache na kumpata sio vyepesi. Kwa hiyo mimi Lukasi Gakiza Menyeye nitabaki bila kuwa na mwanamke wa aina yeyote. Na mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, Najua kutokana na hii simulizi fupi utakuwa umejifunza kutokana na wanawake namna ambavyo wanawaahidi wanaume, hasa wale wenye madhaifu ambao wanapitia maisha magumu, ambao wana ulemavu na pia ambao hawajiwezi hata kimwili, wakiahidiwa ahadi mbalimbali. Mwanamke hawezi kusema ukweli kwamba wewe siwezi nikaishi na wewe kwa sababu tulikuwa ndani tumetenda tendo la ndoa, lakini haukunifanyia chochote. Hawezi kuzungumza, bali atazidi kumpa faraja, lakini hizo faraja baadaye atakuja kuziona mwenyewe namna jinsi atakavyoanza kubadilikiwa ahadi zile zote ambazo anakuwa ameahidiwa na hatimaye zikavunjika. Na huu ndio mwisho wa simulizi yetu inayoitwa Ahadi. Endelea kusikiliza simulizi nyingine zitakazoendelea kutoka kwenye chaneli ya Baba Sam the King Tanzania. Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King. Unayeweza kunipata kupitia namba 0752732515, 0752732515. Hadi tutakapokutana katika simulizi ambazo zinaendelea, na kuaga nikikwambia, ewe mwanamke, kuwa na huruma, kuwa na huruma. Unapomuona mtu hana uwezo wa aina yoyote, basi kama jinsi ambavyo tunaambiwa ndoa ni kuvumiliana, basi mvumilie kutokana na yale mapungufu uliyomkuta nayo. Wanawake, kumbukeni, hata ninyi mnaweza mkakutwa mna udhaifu na hatimaye mwanaume akakuvumilia kutokana na madhaifu ulionayo. Baada ya kusema hayo, niwaage kwa heri.